Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Nirudie tena kwa mafanikio makubwa ambayo mmeyafanya hapa ya kuongeza hivi vitanda 76 na kuondoa msongamano. Serikali inaendelea na jitihada, lakini nyinyi wenyewe kupitia michango ya wadau, wafanyakazi wenyewe, mapato ya ndani, mmeweza kufanya mambo haya. Ni mambo makubwa nimeona katika hospitali ya kanda. Hili jengo la watoto nimeona mnavyopanua nani wagonjwa kwa dharura kwa mapato ya ndani, ni mafanikio makubwa. Na baada ya nyinyi kutengeneza hii, kila maendeleo yote lazima kumbane na changamoto. Sasa tatizo ni maji, tatizo ni barabara, haya yako ndani ya uwezo wangu.
Sawa.
Na niwaahidi nikitoka hapa na watu wa ofisini wapo, wanawapa maelezo TARURA, wanakuja kukagua hii barabara.
Sawa.
Hii barabara lazima tuipokee, tuweke lami. Kwanza kuna vumbi, lakini kuna mlima. Kwa hiyo lazima la barabara tutashughulikia kupitia TARURA.
Tunashukuru.
Swala la maji, jengeni hao matenki, watu wa mamlaka maji nitawaagiza waje hapo washirikiane na nyinyi wakati wa kuweka hayo matenki na kupata mwinuko mzuri. Mimi nilikuwa naibu waziri wa maji, mambo haya nayajua namna maji ambayo yataingia hapa.
Sawa.
La tatu, teksi, msongamano wa teksi kushindwa nani kupitisha wagonjwa pale, hasa ambulance inapokuja, na wao tutapita kuwaambia, na natoa maelekezo watafutiwe eneo. Ni wao ni wadau muhimu wa hospitali hii kwa ajili ya kuleta wagonjwa, lakini watafutiwe eneo zuri hapa hapa, sio lile la kuziba mahali ambapo, kwa sababu watu tunategemeana, lakini na wenyewe watakuwa wasikivu, ili na wenyewe hilo liko ndani ya uwezo wangu.
Ni wadau muhimu, yeah. Yeah. Barabara.
Watu wa jiji nitawaambia
Baada ya hapo, mkuu wa mkoa wa Mbeya alishuka katika kituo cha madereva taksi maeneo ya hospitali ya rufaa na kuweza kuzungumza nao madereva taksi, kisha akaacha maagizo yafuatayo.
sawa, lakini kuna changamoto. Magari ambulance zinapokuja wakati mwingine mna block hapa, iwe imetokea huku au vipi. Kwa hiyo nilikuwa nimeshatoa maelekezo, watakuja watu wa jiji, njia ya kwenda mifugo ni hiyo.
Yeah, hiyo.
Mpaki, hamtaondoka. Tunaweka utaratibu, mtabaki hapa hapa, lakini sio hapa, sawa? Mpaki huko, sawa? Yani nimesema nyie ni watu muhimu kwa sababu watu wanahitaji huduma zenu, hatuwezi kuwaondoa, lakini hapa inaleta msongamano. Kwa hiyo eneo liko hapa, hapa hapa tukuelekea huko nani, mtapaki magari yenu. Nimeshawaagiza watu wa jiji mtoe ushirikiano, sawa?
Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amesema kila kijiji kijenge vituo vya afya na wao kama serikali watamalizia sehemu ya kupaua.
Mkakati wa kujenga vituo vya afya, kujenga zahanati, kila kijiji kifanye hivyo. Serikali itakuja kupokea kupitia halmashauri, wadau mbalimbali tutachangishana, tutapaua. Hayo ndio mashindano. Kwa hiyo inawezekana kama nyie mmeweza na wananchi wataweza.
Sawa.
Kwa hiyo niwashukuru sana kwa haya ambayo mmeyafanya, na ili la kufanya kuwa chuo kikuu tumelipokea vizuri. Tunaamini mkoa wa Mbeya utafaidika vizuri. Palipo na wanafunzi lazima kuwepo na vitendo, watakwenda kufanya shughuli za vitendo ndani ya mkoa wa Mbeya.
Yeah. Wa Mbeya.
Sisi tuko tayari kuendelea kuwapokea, na hata ikibidi mahali wanasema bwana, tunataka kujenga mahosteli, tunatafuta maeneo, sisi ili mradi ni chuo kikuu kinaletwa huku, tutashirikiana nao kuwatafutia maeneo hayo. Niwashukuru tena kwa kazi nzuri mnayoifanya, endeleeni na hili la kuhudumia watu, huduma nzuri, wananchi wenyewe tumewahoji wanasema muendelee na moyo huo.